Another scene. Action pale.
Inauma kweli, ila unapaswa usimame kama mwanamke sasa. Mwanaume wa hatima yako hawezi kuruhusu.
Mwanaume wa hatima yako hawezi kuruhusu.
Mwanaume wa hatima yako hawezi kuruhusu hatima yenu
Hawezi kuruhusu hatima yenu ife kirahisi.
Mwanaume wa hatima yako hawezi kuruhusu hatima yenu ife kirahisi.
yako hawezi kuruhusu hatima yenu.
Pita pita tu, pita, wala usijali.
Iko juu.
Pita. Imekaa hiyo. Okay, stand by. Mood. Action.
Pita pita.
Pita tu.
Kata bwana.
Inauma kweli, ila unapaswa usimame kama mwanamke sasa. Mwanaume wa hatima yako hawezi kuruhusu hatima yenu ife kirahisi namna hiyo, ila utambue kuna nguvu ya Mungu ndani yake. Acha hili lipite.
Kulia sana kunatosha
Kunaweza bwana.
kunatoa ufanisi wa kufikiria na mwisho utakufuru.
Unatoa sawa.
Twende. Action.
Kulia sana kunatoa ufanisi wa kufikiria, na mwisho usipokuwa makini utakufuru.
Simama ndani yako una nguvu.
Simama ndani yako.
Simama ndani yako una nguvu na ndio maana au.
Wewe mbona unasoma kwa donyo donyo?
Toba la.
Shika.
Iko wapi kwani?
Hii.
Kulia sana kunaweza kutoa ufanisi wa kufikiria na mwisho utakufuru. Simama ndani yako una nguvu na ndio maana hakauki kurudi kwako.
Hapo hapo
Haya. Simama ndani yako una nguvu,
ndani yako kuna nguvu, na ndio maana
Una nguvu ndio.
ndio maana hakauki kuja kwako.
hakauki kuja kwako.
Umeona? Haya, twende. Action.
Simama, ndani yako kuna nguvu, na ndio maana hakauki kabisa kuja kwako.
Kaa chini na utafakari vyema, maana sio kila anayeziona rangi ana uwezo wa kuzichanganua, kuzitambua.
Ana uwezo wa kuzichambua.
Kaa chini na utafakari vyema tu, sio kila anayeziona rangi ana uwezo wa kuzichambua.
Dada, miaka 7 ya uchumba.
Usinisimulie. Sorry, nipe tena.
Twende.
Usinisimulie hadithi ninayoijua, inakuwa haina utamu. Hapa tupo kutatua tatizo lililopo mbele yetu.
Twende.
Dada miaka 7. Action.
Dada, miaka 7 ya uchumba.
Usinisimulie hadithi ninayoifahamu. Hapa tupo kulitatua tatizo na sio vinginevyo.
Usinisimulie hadithi ninayoijua, inakuwa haina utamu.
Ah, sawa.
Hapa tupo kutatua tatizo lililopo mbele yetu. Ehe, twende hiyo action.
Dada, miaka 7 ya uchumba.
Usinisimulie hadithi ninayojua, inakuwa haina utamu. Hapa tupo kulitatua tatizo lililopo mbele yetu. Ulijua tu hilo.
Machinja, kwani hiyo ulijua?
Acha utani bwana.
Kweli tena nimekuja kufunza vingi na vyenye asili ya Kiafrika.
Hujapona bado.
Unajua nini? Wengi wanaikataa asili yao, eti ukiamini ili mwanamke awe mzuri ni lazima awe mweupe, kitu ambacho sio cha kweli kabisa. Yaani samahani, nimekosea bwana.
Okay, after shot, anzia ulipokosea. Action.
Wengi wanaikataa asili yao, eti ukiamini ili mwanamke awe mzuri ni lazima awe mweupe, kitu ambacho sio cha kweli kabisa. Yaani kuna ladha ya kipekee sana kwa Afrika.
Hizo ni fikra potofu, kwa sababu hata watu weupe huwa wanatamani rangi zetu.
Mpendwa, hili ndo asili yako na una thamani sana kwa wasiokujua wanaweza kadhani hali yako ni tofauti, lakini wanaokujua basi ndio kuanza na kusifu.
Sijakuelewa.
Wakati mwingine ukiwa mwanamke basi pekee anapatikana mwanamke.
Action.
Acha utani bwana na wewe.
Kweli tena. Yaani unajua kutunza vingi vyenye thamani na asili ya Kiafrika.
Hujapona bado.
Wengi wanaikataa asili yao, eti wakiamini ili mwanamke awe mzuri ni lazima awe mweupe, kitu ambacho sio cha kweli kabisa. Yaani kuna ladha ya kipekee sana kwa Mwafrika.
Hizo ni fikra potofu, kwa sababu hata watu weupe wanatamani rangi zetu.
Upendo kwa wasiokujua, no.
Twende action, sio shot yako, action.
Upendo, hili ndio jina lako na unafanana sana. Kwa wasiokujua wanaweza kadhani nuru yako imepotea, lakini kwa tunaokujua basi ndio kwanza macheo.
Sijakuelewa.
Wakati mwingine kuanguka kwa mbuyu ni nafasi pekee ya kuonekana kwa mwarobaini.
Cut. Action.
Hebu acha utani bwana na wewe.
Kweli tena, yaani unajua kutunza vingi vyenye thamani na asili ya Kiafrika.
Hujapona bado.
Wengi wanaikataa asili yao, eti wakiamini ili mwanamke awe mzuri ni lazima awe mweupe, kitu ambacho sio cha kweli kabisa. Yaani kuna ladha ya kipekee sana kwa Mwafrika.
Hizo ni fikra potofu, kwa sababu hata watu weupe wanatamani rangi zetu.
Upendo, hili ndio asili yako na unafanana nalo sana hili jina Upendo. Kwa wasiokujua wanaweza kadhani nuru yako imepotea, lakini kwa tunaokujua basi ndio kwanza macheo.
Sijakuelewa.
Wakati mwingine kuanguka kwa mbuyu ni nafasi pekee ya kuonekana kwa mwarobaini.